Nazidi kusonga mbele na sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri inaitwa Buku la Shemeji. Imeandikwa na mtunzi Edgar Mbogo, unayempata kwa nambari zake za simu za 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tuko sehemu ya 5 hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app simulizi hii imekwisha kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Na kama wewe ni mpenzi wa simulizi hii kwa ajili ya kusoma, basi unaweza kumpata Edgar Mbogo ukaipata kwa pesa ndogo tu, shilingi 2000 za Kitanzania, hata kutumia yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Charlotte alikuwa anampokonya sasa Chris ule mzigo. Alikuwa anaonyesha utayari kabisa wa kumsindikiza huko kumtazama mgonjwa, lakini Chris alikuwa anaonekana kabisa hayuko tayari kwenda na Charlotte huko kwenye wodi kumtazama Farida. Ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 5. Huyo mgonjwa unasema kwamba amekuja kujifungua eh? Aliuliza vile Charlotte, na hapo sasa ikazidi kumchachanda zaidi Chris. Ikabidi sasa aulize, kwani mwanamke akilazwa ni lazima awe amekuja kujifungua tu? Aliuliza vile Chris kwa sauti ya mshangao hivi. Hapana, sio lazima. Anaweza kuwa anasumbuliwa tu na ujauzito wake ama amelazwa na mtoto mchanga labda pengine, alijibu vile Charlotte, na huku alikuwa anatembea tu kwa haraka haraka, na hata baadhi ya wauguzi na waganga waliopishana nao walikuwa wanatazama kwa mshangao tu. Hasa walikuwa wanamtazama Charlotte ambaye huyu, ukiachilia mbali uzuri wake wa umbo pamoja na sura alivyokuwa amejaliwa, lakini pia walistaajabu kumwona mtoto wa mganga mkuu akiwa anaelekea kwenye upande wa wodi na ule mfuko ambao ilionyesha kabisa kwamba alikuwa anaenda kutazama mgonjwa. Wapo waliokosa kabisa uvumilivu na kisha kuuliza, Charlotte, vipi, nani amelazwa? Walikuwa wanauliza vile baadhi ya watu. Ni jirani yetu, tunaenda kumuona nambari 5, alikuwa anajibu vile Charlotte, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea. Wakati wanaendelea tu kutembea, kichwani mwake Chris alikuwa anajiuliza maswali juu ya kile ambacho alikuwa amekisikia mara mbili mbili, na kuanza kuamini kabisa kwamba haukuwa ubashiri wala ubunifu, pengine lisemwalo lilikuwa lipo. Chris alikuja kubaini ukweli mara tu baada ya kufika pale wodini na kutazama mazingira ya wagonjwa waliokuwepo mahali pale. Kwanza kabisa walipokelewa kwa sauti za vilio vya watoto wachanga, lakini pili macho yao yaliweza kuona wamama wajawazito waliokuwepo ndani ya wodi ile. Ama tutakuwa tumepotea nini? Aliuliza vile Chris akiwa anamtazama tu Charlotte ambaye huyo alipeleka macho yake juu ya mlango mkubwa wa kuingilia ndani humo. Labda wewe ndio useme kwamba tumepotea, lakini mimi nimekuleta nambari 5 uliosema kwamba unaelekea, alijibu vile Charlotte, na huku alikuwa anageuza uso wake kutazama ndani ya wodi hiyo. Alikuwa anamlenga dada mmoja ambaye huyo alikuwa amejilaza kwenye kitanda cha pili kutokea mwanzo, na alikuwa anawatazama tu wao kwa macho dhaifu hivi. Nimeambiwa kwamba wodi nambari 5 ndio, lakini naona hapa ni watoto pamoja na akina mama wajawazito, alizungumza pale Chris, na huku alikuwa anamtazama Charlotte ambaye bado alikuwa anatazama tu ndani. Alikuwa anatazama alikolala yule mwanamke ambaye pia alikuwa anamtazama kwa macho fulani ambayo yalikuwa yanaashiria jambo hivi. Ukweli mwanzo Charlotte hakumuelewa kabisa huyo mwanamke, lakini mara baada ya kumtazama kwa muda sasa akatambua kabisa kwamba alikuwa anamuomba muite mtu ambaye alikuwa karibu naye. Chris, ama mgonjwa mwenyewe ni yule pale? Aliuliza vile Charlotte, na huku alikuwa anaonyesha ndani ya ile wodi usawa pale ambapo alikuwa amekila. Aliuliza vile Charlotte, na huku alikuwa anaonyesha ndani ya ile wodi usawa pale ambapo alikuwa amekilaza kichwa huyo mwanamke ambaye alikuwa peke yake kabisa. Chris naye sasa alitazama kule ambako alikuwa ameonyeshwa na Charlotte. Macho yake yalikutana na macho ya Farida ambaye huyu aliacha tabasamu hafifu na kunyosha mkono akionyesha ishara ya kumuita Chris hivi. Yule pale, alizungumza pale Chris, na alikuwa anaongoza kuingia ndani, na sasa alikuwa amebakiza dakika kama 7 tu ama 6 hivi kutimia saa 12 za jioni, na ilikuwa ndio muda wa mwisho kabisa kuwaona wagonjwa. Charlotte naye sasa alifuata nyuma yake na wote wakaingia ndani. Walikwenda kusimama pembeni ya kitanda cha Farida ambaye sasa alijiinua na kisha kukaa kwenye kitanda, na huku alikuwa anamtazama Charlotte kwa mshangao kweli kweli. Vipi Chris, umekuja kumtazama nani? Aliuliza vile Farida kwa sauti dhaifu iliyokuwa na uchovu.
Swali ambalo likamshangaza hata Charity ambaye sasa alikuwa anajiandaa kutoa vitu kwenye mfuko aweke kwenye meza ya kitanda cha Farida. Ukweli hata yeye alisita kutoa vitu kwenye mfuko ule. Nadhani alijua labda pengine mgonjwa ambaye walikuwa wamemkusudia kuja kumtazama hakuwa huyo. Nimekuja kukuona wewe, alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anatazama tazama mazingira mle ndani ambapo sasa watu waliokuja kuona wagonjwa walikuwa wanatoka nje kwa wingi. Ni wazi kabisa kwamba muda ulikuwa umebakia mchache kweli kweli. Jibu la Chris lilionekana kumshangaza kweli kweli Farida ambaye alikuwa anamtazama Charity kwa macho ya kuibia muda wote. Umejuaje kama nimelazwa sasa hapa? Aliuliza vile Farida ambaye hata uso wake ulionekana kudhoofika kweli kweli kwa kitu ambacho Chris pamoja na Charity walikuwa nadhania kwamba labda pengine ilikuwa ni kwa ajili ya kuugua. Nilikutana na Judy kule majengo kule, akaniambia kwamba ndio umelazwa hapa. Ndio sasa ikabidi nije nikuangalie, alizungumza vile Chris, na hapo Charity sasa ni kama alikuwa amepata uhakika kwamba huyo ndio waliokuja kumtazama. Mambo mgonjwa, unaendeleaje? Akasalimia vile Charity kwa sauti iliyoambatana na tabasamu laini, na kwa alikuwa anaanza kutoa vitu ambavyo vilikuwa ndani ya mfuko na kuweka juu ya kile kikabati pembeni ya kitanda, na huku Farida yeye alikuwa anamtazama Charity kwa jicho la udadisi kweli kweli. Ukweli Farida hakujibu kabisa salamu ya Charity, zaidi alikuwa anaendelea tu kumtazama kwa macho aliyokuwa na udadisi kweli kweli. Farida, unasalimiwa, alizungumza vile Chris, na hapo sasa Farida akawa kama anazinduka kutokea kwenye mshango hivi. Ah, kumbe unazungumza na mimi? Poa tu, mambo, alisalimia vile Farida, na huku alikuwa anamtazama Charity ambaye sasa alikuwa ameshamaliza kutoa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mfuko ule. Poa tu, pole sana kwa kuumwa, alizungumza vile Charity, na huku tabasamu lilikuwa limeng'ang'ania usoni mwake muda wote. Asante, alisikika vile Farida akiwa anaitikia. Wakati ule ule sasa ikasikika filimbi ya kuashiria kwamba muda wa kutazama wagonjwa ulikuwa umeisha kabisa. Kwa hivyo muda ule ule sasa walikuwa wanatakiwa kutoka nje. Sasa Farida, wacha sisi tuondoke. Naona muda umekwenda sana na Charity anasubiriwa na baba yake hapo nje. Nitapitia kesho nikitoka shuleni, alizungumza vile Chris akionekana kuwa na haraka muda ule. Kwa hivyo hivi vitu vyote ndio umeniletea mimi au? Aliuliza vile Farida kwa sauti ile ile ya kichovu hivi. Ndio nimekuletea wewe, Judy ameniambia kwamba nikuletee uji wa mtoto na tena mwepesi, na hiyo chupa ni ya yule mama ntilie pale anaitwa Biselina wapo nje, alijibu vile Chris, na huku alikuwa anamgeukia Charity kwa lengo la kumwambia twenzetu, lakini Farida akamwahi pale pale. Lakini pia hujanitambulisha huyo, mnafahamiana kivipi? Alizungumza vile Farida, na huku alikuwa anachukua ile chupa ya uji. Huyo anaitwa Charity, anakaa pale Mabatini Uzuguni pale, tunasoma naye, alitambulisha vile Chris, na Farida akaitikia tu kwa kichwa kukubaliana na utambulisho ule. Wakati ule pia Charity akampokea Farida ile chupa. Chris, na mimi pia hujanitambulisha mgonjwa wetu, alizungumza vile Charity kwa sauti iliyojaa utani hivi, na huku alikuwa anasaidia kumimina uji kwenye kifuniko cha ile chupa. Huyu hapa anaitwa Farida, ni jirani yetu tu pale Kimoro pale, anasoma chuo cha walimu, alizungumza vile Chris, na utambulisho huo sasa ni kama ulimshtua kidogo Charity ambaye huyu alimtazama Farida kwa uso uliokuwa na maswali kweli kweli, lakini alishindwa kuuliza, na badala yake sasa alimpatia kikombe cha uji, na Farida ambaye alionekana kuwa mwenye njaa alidaka kile kikombe na kukipeleka mdomoni, ambapo Charity pamoja na Chris waliweza kushuhudia mgonjwa wao akiwa anaungua midomo yake na kutoa kikombe kile haraka mdomoni. Haya Farida, basi sisi tukuache, alizungumza vile Charity, na huku alikuwa anafungua pochi yake na kutoa noti ya shilingi 5,000 na kumpatia Farida. Hii hapa basi utanunua machungwa hata kesho, alizungumza vile Charity. Asante sana, lakini kesho msije, ninaweza kuruhusiwa mapema tu, alizungumza vile Farida, na huku alikuwa anapokea ile noti ya shilingi 5,000. Oh sawa basi, nguo zako zipo kwenye huo mfuko pia, alizungumza vile Charity ambaye sasa alikuwa anajiandaa kuondoka. Na hapo ndipo sasa Chris aliposhtuka na kumtazama Charity. Kwenye ule mfuko pale kulikuwa na nguo, vipi, ziko wapi? Aliuliza vile Chris, na huku alikuwa anatazama mikono laini ya Charity ambaye huyu alikuwa amependeza kweli kweli muda ule. Chris, si nimesema kwamba nimeziweka pale au? Alizungumza vile Charity, na huku alikuwa anaonyesha sehemu ambayo kulikuwa na ule mfuko ambao sasa ulikuwa umebakiwa na nguo peke yake. Hizo nguo ni zangu mimi, alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anasogea na kuchukua mfuko wake na kisha wakaanza kuondoka, lakini kabla hawajapiga hatua hata mbili akatokea muuguzi mmoja. He, Charity, vipi huyu mgonjwa na wewe pia unamfahamu?
Ama ni mwanafunzi mwenzenu tu? Aliuliza pale huyo muuguzi kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mshangao kweli kweli. Unajua watu wengi walikuwa wanamfahamu sana Charlotte kwa sababu baba yake mzazi ndio mganga mkuu hapa mkoani na ofisi zake zilikuwa ndani ya hospitali hii hii pia. Ndio anamfahamu, ni rafiki yake na huyo rafiki yangu hapa, alizungumza pale Charlotte kwa sauti ya uchangamfu hivi. Wewe kijana, kwa nini mnamwacha mgonjwa muda wote huo bila hata chakula, bila hata kumtembelea? Mnataka mgonjwa afie hapa hospitali na njaa? Aliuliza pale yule muuguzi ambaye ni mtu mzima kidogo. Hapo Chris na Charlotte wote walishangaa. Mimi ndio nimejua jioni hii hii kama amelazwa hapa, na ndio maana nimekuja kumtazama upesi upesi licha kwamba nilikuwa na shughuli zangu, alijibu vile Chris kwa sauti ya kujitetea hivi. Msifanye hivyo jamani. Hata kama kuna kosa limetokea ni huko nyumbani, hebu pitia akawaambia wazazi wake waje kesho mapema wamtoe binti yawe, alizungumza vile huyo nesi kwa sauti kavu iliyokuwa na kukasirishwa na kitu kilichokuwa kimetokea. Sawa, nitaenda kuwaambia, alizungumza vile Chris na kisha waliondoka zao tu. Walipotoka tu nje, Charlotte akatoa dukuduku lake pale pale. Hivyo Chris, huyo mwanamke ametoa mimba ya miezi 6? Aliuliza pale Charlotte kwa sauti iliyojaa kujichuki fulani hivi, kama vile hakupendezwa kabisa na jambo hivi. Na ndio kwanza ni kama Charlotte alikuwa anamfumbua masikio pamoja na akili Chris. Unamaanisha kwamba Farida ametoa mimba? Aliuliza pale Chris kwa mshangao kweli kweli. Ina maana kwamba hujui kilichomkuta mwanamke wako? Kwa nini msisubiri mmalize masomo yenu? Aliuliza pale Charlotte ambaye sasa alikuwa anatembea haraka haraka na alikuwa mbele ya Chris tu, ambaye huyu alikuwa anatazama makalio ya mwanamke huyu ambaye licha ya ukubwa wake lakini hayakutikisika kwa nguvu kama ambavyo ameweza kuona kwa wengine. Aniambia mimi kwani mimi ananihusu kitu gani? Aliuliza pale Chris kwa sauti ya mshangao, na kwa moyoni mwake alikuwa anahisi uchungu mkubwa kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba eti Farida yuko pale hospitali kwa ajili ya utoaji wa mimba nyingine tena. Hapo sasa Charlotte alisimama na kisha kugeuka na kumtazama Chris ambaye huyo pia alisimama na macho yake yalitua usoni kwa Charlotte ambaye huyu kiukweli licha kwamba alikuwa anaonekana amekasirika kwa kitu ambacho Chris hakuwa ameelewa kabisa, lakini uzuri wake bado ulikuwa unaonekana waziwazi kabisa na ulikuwa unaonekana kuongezeka maradufu. Hauna haja ya kunificha Chris, kwa sababu mimi sio mwanamke wako. Yaani hata nilivyomuona tu yule mwanamke alivyokuwa ananitazama mimi, ni wazi kabisa kwamba kupenda tulivyoenda pamoja kumtazama yeye. Alizungumza pale Charlotte na kisha aligeuka na kuendelea tu kutembea kufuata korido ndefu kuelekea upande wa juu ambako huko kulikuwa na lango la kutokea na ndiko alikokuwa ameiacha ile gari yao. Hapo sasa Charlotte alisikia kicheko hafifu kilichobeba machungu makubwa sana. Aligeuka na kisha kumtazama Chris na huko alikuwa anaendelea kutembea. Hapo sasa Charlotte aliweza kuona uso wenye simanzi wa Chris ulioambatana na tabasamu lililokuwa na machungu. Nini sasa Chris? Ninakusingizia ama? Aliuliza pale Charlotte kwa sauti iliyopoa na huko alikuwa anapunguza mwendo na kuwa sambamba na Chris. Tuyaache hayo Charlotte. Maana kama ungekuwa unajua, hakika usingeweza kabisa kuzungumza neno kama hilo. Alizungumza pale Chris kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na machungu makubwa sana kwenye moyo wake. Kwani vipi, mbona sasa umebadilika hivyo ghafla tu? Ama kuna tatizo litakuwa limetokea kati yenu? Aliuliza pale Charlotte kwa sauti ya kujishuku hivi. Yalishapita hayo Charlotte, sipendagi kabisa kuyakumbuka. Alizungumza pale Chris, na hapo sasa walitembea kimya kimya, kila mmoja akiwa na wazo la kwake, wakati Chris akiwa na wazo juu ya kile ambacho alikuwa amekikutwa juu ya uwepo wa Farida pale hospitali kwamba eti alikuwa ametoa ujauzito. Charlotte yeye alikuwa na hamu ya kusikia kilichomfanya Chris abadilike sura ghafla kilikuwa ni kitu gani. Wawili hawa sasa walipokaribia maegesho ya magari, walimwona mzee Andres Kijobo, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa. Alikuwa anatoka kwenye jengo la emergency na kuelekea mapokezi. Sasa Charlotte, acha mimi niende, tutaonana kesho, aliaga vile Chris kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa unyonge kweli kweli. Chris, baba ameshatoka tayari. Njoo tukupatie lift basi ukashukia pale nyumbani, si patakuwa karibu na kwenu, alizungumza vile Charlotte kwa sauti ya kubembeleza. Chris akajiuliza mara mbili mbili kama akubali ama namna gani. Hapana Charlotte, wala usijali kabisa, mimi nitatembea tu kwa mguu kwa sababu nimeshazoea, alizungumza vile Chris, na kwa alikuwa anaendelea tu kutembea kuelekea kwenye lango la kutokea nje. Hakika Charlotte alizania kwamba Chris alikuwa amekataa lift yao. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na maneno ambayo alikuwa amemweleza mwanzo. Ukweli haikuwa hivyo kama ambavyo Charlotte alikuwa anafikiria.
Ni kwamba Chris hakuona kama alikuwa anastahili kupanda gari lake na Charlotte. Kwanza ilikuwa ni kutokana na ukaribu wake na Charlotte haukuwa mkubwa kiivo, lakini pili hata babake ndiyo yule ambaye alikuwa anaenda kupanda gari hilo. Sasa angeuliza huyu nani, yeye angejibu vipi? Jamani Chris, ama ndo kusema kwamba nimekuudhi? Basi twende ukamsalimie baba yangu asije kukufikiria vibaya, alafu ndio uondoke zako. Alizungumza pale Charlotte, na hapo Chris sasa hakuwa na sababu ya kukataa. Kama yeye mwenyewe Charlotte amesema hivyo, sasa yeye kwa nini akatae? Kwa hivyo kimya kimya alibadilisha uelekeo na kuelekea upande wa maegesho ya magari akiwa anaongozana tu na Charlotte. Mzee Andreski ambaye tayari alikuwa ameshalifikia gari anaonekana kumuuliza jambo Caroline, ambaye huyu alikuwa anaonekana alikuwa anajibu na alikuwa anaonyesha upande wanaotokea kina Chris pamoja na Charlotte. Shikamoo mzee, alisalimia vile Chris mara baada ya kulifikia gari. Marhaba kijana, mgonjwa anaendeleaje? Maana Caro amesema kwamba mlienda kumtazama mgonjwa. Aliuliza vile mzee Andres na kwa alikuwa anaingia kwenye gari yake tu. Anaendelea vizuri kabisa mzee, kesho anaweza kumruhusu, alijibu vile Chris ambaye kabla hajaaga mzee Andres Kijobu akamwahi pale pale. Haya basi, ingieni kwenye gari tuondoke, mimi nimeshamaliza majukumu yangu huko. Hapo sasa Chris akamtazama Charlotte ambaye huyo alimtazama kwa tabasamu na kisha akamtazama Caroline. Kaa mbele, sisi tunakaa nyuma, alizungumza pale Charlotte na Caro akafanya hivyo. Wao waliingia kwenye siti za nyuma kwenye gari hilo. Dakika chache baadaye tayari walikuwa njiani wanaelekea upande wa mashariki mwa mji wa Songea. Baba, huyo ndio mwanafunzi wale ambaye nilishawahi kukusimulia kwamba ndiye bingwa katika masomo ya sayansi mkoa wa Ruvuma. Anaitwa Crispin Komba. Alizungumza pale Charlotte na huku safari ilikuwa inaendelea tu. Oh, kumbe ni huyo. Hongera sana bwana Chris. Hongera sana, hongera sana. Alizungumza pale Dr. Andreski ambaye huyo kiukweli alikuwa ni mcheshi na mwongeaji wa kawaida kabisa, tofauti na vile ambavyo Chris alivyokuwa anazania. Nashukuru sana mzee, alijibu vile Chris, na kwa alikuwa anamtazama Charlotte, maana ilimshangaza kweli kweli kusikia aliwahi kumweleza eti babake kuhusiana na yeye. Malengo yako sasa ni yapi bwana Chris? Aliuliza vile mzee Andres Kijob. Hapo sasa ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Chris ambaye licha kusoma kwa juhudi kila siku ili kusudi hapo baadaye aweze kuwa na maisha mazuri, lakini hajawahi kufikiria hata siku moja kwamba atabadilishaje elimu yake na kuwa maisha mazuri. Bado sijafikiria mzee. Jibu hilo likamfanya mzee Job acheke kidogo. Kijana, hilo jibu ni baya sana kwa mwanaume kama wewe, ni baya mno. Na tena kijana unayeweza kuongoza katika masomo yako, lazima uwe na future plan bwana katika maisha yako. Usijali hata kama baadaye itabadilika, lakini lazima uwe na main plan ni ipi kwenye maisha yako. Alizungumza vile mzee Andres na huku alikuwa anaendelea kukanyaga mafuta na kufanya gari izidi kutiririka tu. Hapo sasa Charlotte akasimama na kisha kugeuka kumtazama Chris ambaye huyu naye alisimama pia. Hapo Chris akamtazama Charlotte ambaye alikuwa anatabasamu na alikuwa anasubiria mwendelezo wa risala kutoka kwa mzee wake huyu ambaye alikuwa anamjua vizuri kabisa kwamba alikuwa anapenda sana kutoa ushauri. Sasa mimi nakushauri kabisa kwamba angalia kozi nzuri ambayo itakupatia kazi popote haraka na yenye mshahara mzuri na heshima kubwa pia. Alizungumza pale Dr. Job ambaye uongeaji wake na jinsi alivyo alikuwa ni mtu mmoja mcheshi kweli kweli, tofauti na watu wengi wenye hadhi yake. Kwa hivyo babu namshauri kwamba akimaliza form 6 akasome nini? Aliuliza pale Charlotte, na huku alikuwa anamgusa begani Chris na kumfinya kidogo kidogo kwa namna ya kumkonyeza hivi. Kuna jambo jingine hapo, nenda kasome udaktari tu, na tena ninakushauri usome masuala ya uzazi. Alizungumza pale Dr. Andreski. Ukweli maneno hayo ya dokta huyo ni kama yaliamsha matumaini makubwa sana ya mafanikio moyoni kwa Chris. Nashukuru sana mzee kwa kunipatia ushauri huo mkubwa na mzuri. Siku zote mimi nilikuwa natamani sana kuwa na maisha mazuri kupitia elimu yangu, lakini nilikuwa sijui kabisa nitafanikiwa vipi. Alizungumza pale Chris na jeuri yake ilionyesha kumpendeza kweli kweli Dr. Andreski. Usiwe na wasiwasi kabisa Chris, ukiwa kama rafiki wa binti yangu, ninaahidi kukusaidia kufikia malengo yenu wewe pamoja na binti yangu. Alizungumza pale Dr. Andreski. Alizungumza pale Dr. Andreski na Chris sasa alitoa shukrani zake na alitoa ahadi kwamba ataweza kufanya vizuri kufikia malengo yake mbele ya baba huyu wa Charlotte. Nashukuru sana mzee wangu. Mimi naahidi sitokuangusha kabisa. Alizungumza pale Chris, na huku Charlotte alikuwa anaonyesha kufurahishwa na maongezi ya baba yake pamoja na Chris. Safari ilifika mwisho.
Wote walishuka kwenye gari. Chris aliaga kwa mzee Job mara baada ya kumsalimia mama Charlotte pia. Baba namsindikiza basi Chris mpaka hapo madukani mara moja, alizungumza pale Charlotte, na huko alikuwa anaondoka na Chris, ambapo alitembea kimya kimya kwa mwendo wa mita kama 50 kutoka nyumbani kwao. Chris, unaweza kunisimulia kilichotokea kati yako wewe pamoja na Farida? Aliuliza pale Charlotte ikiwa ni kama kuvunja ukimya. Unapenda sana kusikia hilo eh? Maana mimi mwenyewe sipendi kabisa hata kukumbuka, alizungumza pale Chris kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anacheka kidogo. Napenda kusikia historia ya rafiki yangu, alizungumza pale Charlotte ambaye alikuwa anatembea jirani kabisa na Chris. Okay, sawa basi nitakusimulia, alizungumza vile Chris ambaye dakika chache baadaye alianza kumsimulia A mpaka Z kile kilichotokea kati yake yeye Chris pamoja na Farida. Walitumia dakika kama 30 hivi mpaka kumaliza kusimulia na mkasa huu ambao ulimuumiza kweli kweli Charlotte. Nadhani ulimuumiza hata kuliko ulivyomuumiza hata Chris mwenyewe. Sasa ni licha ya yote yaliyotokea na bado tu ukaendelea kumng'ang'ania kweli Chris? Aliuliza pale Charlotte kwa sauti ya mshangao iliyojaa huzuni, lakini Chris hakuweza kabisa kujibu chochote zaidi, alikuwa anajichekesha tu kama bwege. Pia ni mwanaume mzuri kama wewe unapoteza tu upendo wako wa kweli kwa mwanamke asiyekuwa mwaminifu. Kwani hujui kwamba kuna wanawake wengi wenye upendo wa kweli jamani Chris? Aliendelea kuuliza pale Charlotte safari kwa sauti ya chini kidogo. Hapo sasa Chris aliguna kidogo na kujichekesha mwenyewe kicheko cha dharau hivi. Charlotte kama huyu ambaye nimeweza kumudu kwa kumgharamia na kumpatia kila kitu, itakuwaje sasa kwa wengine ambao hawanifahamu kabisa? Alizungumza pale Chris kwa sauti ya kinyonge. Hapo sasa Charlotte akajichekesha kidogo. Wala usijali kabisa Chris, kuna mwanamke mmoja tu anakupenda sana, unataka nikukutanishe naye? Aliuliza pale Charlotte, na huku alikuwa anajichekesha kwa aibu mwenyewe. Unadhani kwamba itakuwa ni vizuri kweli? Aliuliza pale Chris kwa sauti ya kutokukubaliana na Charlotte. Kwa hiyo bado nataka kumfuata tena Farida au? Aliuliza pale Charlotte wakati ule walikuwa wamesimama mita chache kutokea kwenye safu ya maduka. Sidhani kama ninaweza kufanya hivyo tena. Mara baada ya kila kitu kilichotokea nadhani ndio mwisho, alizungumza pale Chris, na hapo sasa Charlotte akaacha tabasamu pana. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba hakutaka kabisa Chris arudiane tena na Farida. Nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya yale ambayo amesimuliwa kwamba imetokea mwanzo. Naye niambie basi unataka mwanamke mwenyewe aweje? Aliuliza pale Charlotte, na huku alikuwa anashika kicheko cha chini kilichojaa aibu. Chris naye alisha kushika kidogo. Mimi napenda awe mzuri tu kama wewe, alijibu vile Chris akizania kwamba jambo hili lilikuwa ni kama utani hivi. Hapo sasa Charlotte aliacha kicheko cha raha na huku alikuwa anatazama chini kwa macho ya aibu. Kwa hivyo unapenda sana mwanamke akiwa kama mimi? Aliuliza pale Charlotte kwa sauti fulani iliyozidiwa na aibu na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Sasa je, kwani wewe haujioni kabisa jinsi ulivyo mzuri jamani? Alijibu vile Chris, na hapo Charlotte sasa ambaye alionekana kufurahia maongezi yale aliachia kicheko chake kama kile kile chenye aibu hivi. Basi ngoja tumalize mtihani mwezi ujao, halafu utaona surprise mwenyewe utaipenda, alizungumza pale Charlotte, na huku alikuwa anamalizia kwa kicheko chake kile kile, na huku alikuwa anaondoka zake kuelekea upande wa nyumbani kwao akimwacha Chris akiwa anamsindikiza tu kwa macho. Na hata alipotembea mita kama 20 aligeuka na kisha kumwona bado alikuwa amesimama tu anamtazama. Bye Chris, kesho tutaonana saa 4, alizungumza pale Charlotte kwa sauti iliyokuwa imechangamka. Chris hakujibu zaidi ya kumtazama tu Charlotte ambaye huyu alikuwa anazidi kuyoyoma kuelekea kwao tu. Katika hali ya kawaida ungesema kwamba Chris labda pengine alikuwa ameshakanyikiwa na tukio hilo, lakini hauwezi kabisa kuamini. Aliwaza kwa muda mfupi jinsi mzee Job alivyoahidi kumsaidia, lakini pia aliwaza juu ya urafiki wa ghafla ghafla yeye pamoja na Charlotte kiasi cha kuamua kutafutiana wapenzi. Lakini alipofika nyumbani kwao aliachana na mawazo hayo ya Charlotte, na hata baba yake pia aliachana nayo, ambayo aliamini kabisa kwamba ilikuwa ni maongezi ya kawaida tu katika kunogesha safari na hayakuwa na ukweli wowote ule. Maana kwa dunia ya sasa hivi hivi kumpata mtu wa kukusaidia kirahisi kama hivi, utampata wapi mtu kama huyo? Hiyo aliona kama ilikuwa ni ndoto tu. Labda aliona kwamba kwa Charlotte angeweza kumfanyia mpango kuunganishwa na Adela, hiyo ni dada yao wa kazi ambaye kwa Chris aliona kwamba ndio angeweza kuwa wa hadhi yake hivi.
Mawazo juu ya mambo hayo yalisha pale ambapo aliingia kwenye viunga vya nyumba ya mzee Komba Kofia Mbaya, ambapo alielekea moja kwa moja ilipo nyumba yake na Farida. Alifuata mlango moja kwa moja, lakini ile tu anataka kuugonga tu, akajikuta akiwa na sita na kutega sikio kusikiliza kitu ambacho alihisi kilikuwa kinatokea huko ndani. Yalikuwa na malumbano makubwa sana ambayo yalikuwa yanasikika kutokea ndani. Lakini baba Farida, hatuwezi kumwacha mtoto ateseke kwa kosa moja tu, ilisikika sauti ya mama Farida kutokea ndani huko. Kwa hivyo mimi nataka nishiriki upumbavu wake yeye. Wewe ulikuwa unamtazama tukipita na kuja na wanaume hapa nyumbani. Leo anakuja na huyu, akija tena na mwingine, ulizane matokeo yake ni yapi sasa? Aliuliza vile baba Farida kwa sauti iliyokuwa imejaa hasira kweli kweli. Baba Farida, hakuna hata mmoja aliyekuwa anajua ukweli juu ya hilo. Kila mmoja alikuwa anadhania kwamba ni wanafunzi wenzake tu na hakuna kilichokuwa kinaendelea. Tunatakiwa kumsamehe mtoto jamani, alikuwa anazungumza vile mama Farida kwa sauti ya kumbembeleza hivi. Bwana kama unataka kwenda basi uje na sababu 50 za kukufanya uende hospitali kumtazama huyu mshenzi, alizungumza vile mzee Matukuma kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira kweli kweli. Tayari Chris aliona kwamba pale kwa mzee Matukuma hapa ingiliki kabisa. Kwa hivyo aligeuka na kisha kuelekea nyumbani kwao, na huko alikuwa anawaza na kufikiria hali ambayo alikuwa anaipata Farida ambaye sasa ilikuwa ni mimba ya pili anaitoa, na alikuwa anajua kabisa, hakujua kabisa labda pengine kulikuwa na mimba nyingine ambazo alikuwa anazitoa pia bila yeye kufahamu. Na hapo ndipo sasa Chris akapata fahamu ya kwamba sio kwamba mzee Matukuma na mke wake walikuwa hawafahamu kwamba alikuwa amelazwa Farida hospitali. Ukweli ni kwamba walikuwa wanajua vizuri kila kitu kabisa, hata sababu ya kulazwa kwa binti yao pia walikuwa wanaifahamu vizuri, lakini walikuwa wamechukizwa na kitendo cha binti yao kushika ujauzito na kutoa. Lakini kama napata mimba na maana kwamba nashiriki ngono, na tena nashiriki ngono bila kuwa na kinga yote ile, na ananogewa kabisa na tendo hilo kiasi cha kusahau kabisa kwamba yeye ni mwanafunzi na anapaswa kuzingatia kwamba anaweza kupata ujauzito. Alikuwa anawaza pale Chris ambaye sasa alikuwa anaingia nyumbani kwao na kusimama karibu na kiambaza cha jumba kubwa, na huku mfuko wake ulikuwa mkononi tu. Sasa kama nafanya hivyo ni kwa nini mimi ananibania sana? Alikuwa anawaza pale Chris, na kwa mawazo hayo yakianza kumletea machungu kweli kweli, kuona kwamba alikuwa anawapatia kitumbua wanaume wengine, alafu yeye waliyecheza naye kutokea utotoni kabisa anambania kila siku. Mara baada ya kuona kwamba alikuwa anaanza kuwaza vitu ambavyo alishaachana navyo muda mrefu, aliamua kuachana navyo tu na kuelekea ndani. We Chris, hebu njoo hapa, ina maana kwamba umepita hapa hujatuona sisi? Ilisikika sauti ya bibi Kofia Mbaya kutoka upande wa jikoni. Chris akatazama upande huu, alimwona bibi yake huyo mpendwa akiwa ndani ya kibanda cha jiko anaendelea tu na mapishi, na huko babu Kofia Mbaya alikuwa amekaa tu nje ya kibanda hicho karibu na mlango. Pembeni kulikuwa na sado la lita 4 lililokuwa linafuka povu kwa kujaa ulanzi. Oh, sawa bibi, nakuja sasa hivi, naenda kuanza kuweka hii, alizungumza vile Chris na huko alikuwa anaingia ndani. Huko Chris hapo mwanzo hakuwa amemwona kabisa babu pamoja na bibi yake. Nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya mawazo ambayo alikuwa anawaza. Kile ambacho alikuwa anakiwaza jibu alilitoa kwa bibi yake ambaye huyo ilikuwa ni kama utetezi tu. Japo ni kweli kabisa aliingia ndani na kuweka ule mfuko wake wenye t-shirt pamoja na mzura, na kisha alitoka na kuelekea jikoni kujiunga na walezi wake hawa wawili, yani babu pamoja na bibi Kofia Mbaya, na yeye alikuwa amebeba ndoo ndogo tupu ambayo hii alikuwa anaitumia kama kikalio. Shikamoo bibi. Shikamoo babu, alisalimia vile Chris na kwa alikuwa anakaa. Bibi pamoja na babu yake waliitikia kwa pamoja na kisha kilipita kimya kifupi. Babu alikuwa anaendelea tu kunywa ulanzi na bibi alikuwa anaendelea tu kupika. Chris alishangaa kidogo kuona kwamba babu yake hakuwa mwongeaji kabisa kama ilivyokuwa kawaida yake. Hata bibi yake alikuwa anaonekana kupoa kabisa. Na wakati anawaza na kujiuliza nini kimetokea, bibi yake ambaye alimaliza kukoroga jungo pale jikoni akalifunika na kisha kumgeukia Chris. Hivi Chris, urafiki wako na Farida uliisha wapi? Aliuliza vile bibi Kofia Mbaya kwa sauti ya chini iliyokuwa imepoa. Swali hilo likamshtua kweli kweli Chris, maana licha kwamba kulikuwa na urafiki kati ya yeye na Farida kutoka utotoni, lakini bibi yake hajawahi kabisa kuuliza juu ya urafiki wao hata siku moja. Sasa inakuwaje leo anaanza kuuliza? Urafiki bado upo kidogo bibi. Lakini bibi, si unajua sasa hivi kila mmoja yuko busy tu na masomo, na hiki ni kipindi cha kukaribia kwenye mitihani, kwa hivyo kila mtu yuko mbali na mwenzie, alijibu vile Chris. Na hapo bibi yake sasa akajishika paji la uso kama vile alikuwa anajipapasa na huku alikuwa anatazama chini hivi.
Kwa ndio unashindwa kabisa hata kufahamu kilichomtokea mwenzako, na unashindwa kabisa kujua kwamba yuko hospitali, si ndio? Safari hii aliuliza babu Kofia Mbaya. Hapo Chris akajua kabisa ni kwa nini bibi yake aliuliza swali kama hilo la kuhusu urafiki wake na Farida, na kwamba wazee hawa pia walikuwa nafahamu kama ilivyokuwa kwa kina mama pamoja na baba Farida. Sasa ni kwa nini yeye hakujua juu ya swala hilo ikiwa watu wake wa karibu wote walikuwa najua? Ina maana kwamba nyie wote mnajua kwamba Farida amelazwa? Aliuliza vile Chris kwa mshangao kweli kweli. Kwa vile taka tusijue, si ndio? Unaona wazazi wake wamekasirika kwa alichokifanya Farida na hawataki kabisa kumhudumia hata kidogo, na wewe bado unakaa kimya tu. Unadhani yule ataishije kule hospitali sasa? Aliuliza vile bibi Kofia Mbaya kwa sauti ya kusuta. Kwa ufupi ni kwamba jioni hii ndio mida ambayo bibi Kofia Mbaya alikuwa ndio amepata taarifa mara baada ya mama Farida kuja kuomba ushauri kwa kile ambacho kimetokea kwa binti yake Farida. Ilikuwa ni hivi. Siku iliyopita mida ya jioni, taarifa iliwafikia baba pamoja na mama Farida kutoka chuoni kwamba binti yao amekimbizwa hospitali akiwa amezidiwa. Ilikuwa ni mara baada ya kutoa ujauzito na kwamba chuo hakitohusika na matibabu yoyote, na pia maamuzi ya chuo yangetolewa mara baada ya Farida kutoka hospitali. Hapo sasa mzee Matukuma ambaye ni babake na Farida alisema kwamba ole wake mtu ambaye atakwenda hospitali kumwona Farida ama kumpelekea chochote huko hospitali. Ni kweli bwana, ulipita usiku mzima mmoja na mchana mmoja wa leo. Sasa kilichomleta hapa mama Farida ni kwamba alikuwa anahitaji bibi Kofia Mbaya amsaidie kupeleka chakula hospitali kesho mapema sana. Kitendo cha Farida kukaa hospitali bila huduma yote ya chakula kilikuwa kinamuuma sana bibi Kofia Mbaya, na ndio maana alikuwa anamlaumu sana Chris kwa kutokumweleza mapema. Chris naye sasa alieleza jinsi alivyopewa taarifa ya kulazwa kwa Farida na kusema kwamba yeye amefahamu jambo hilo jana jioni, na akawaeleza pia kilichoongelewa pale hospitali mara baada ya kwenda kumwona Farida, ambaye amesema kwamba kesho mapema anaweza kuruhusiwa na hatua aliyokusudia ya kwenda kuwajulisha wazazi wa Farida. Pia yote aliwaeleza bibi yake pamoja na babu yake. Sasa umefanya hivyo? Aliuliza pale mzee Komba Kofia Mbaya. Nilichokikuta huko babu. Kwani nimesubutu hata kugonga mlango kusudi nitoe taarifa? Hata kugonga mlango sijaweza, alizungumza pale Chris. Hapo sasa bibi pamoja na babu Kofia Mbaya waliokuwa na uso wa simanzi walitulia kwa muda mfupi kama vile walikuwa na waza juu ya Farida pamoja na mahasibu yake hivi. Jamani, huyu binti hata sijui amekutwa na kitu gani? Mbona amekuwa hivi miaka hii? Safari yangezaa tu maskini, alizungumza vile bibi Kofia Mbaya kwa sauti ya masikitiko kweli kweli. Maongezi yalidumu kwa muda wa lisaa zima na kuisha kabisa saa 3 kasoro, wakati Chris akiwa ameshamaliza kula na kisha akaenda kuoga na kuingia kulala. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuamka mapema kesho asubuhi kusudi awahi kwenda zake shuleni. Lakini akiwa chumbani kwake mara akasikia bibi yake alikuwa anamkaribisha mgeni. Karibu sana mama Farida, yani hapa nilikuwa nakusubiria wewe tu ili kusudi na mimi nikapumzike sasa, alizungumza vile bibi Kofia Mbaya. Na huyo mzee Kofia Mbaya ungemwacha na nani? Hauogopi kuibiwa wewe? Alitania vile mama Farida, na hapo Chris akasikia sauti za vicheko kutokea kule nje. Ah, wapi bwana, na tena wakija kumuiba nitawapatia na nyongeza ya chumba humo humo ndani, alizungumza vile bibi Kofia Mbaya, na wote wakacheka tena. Mama, sasa mimi sitakaa sana hapa, nimemtoroka tu mara moja huyo mwanaume, maana amefura kwa hasira kweli kweli, hata usiseme, alizungumza vile mama Farida ambaye ni wazi kabisa alikuwa amemletea kitu fulani bibi Kofia Mbaya. Na hapo sasa bibi Kofia Mbaya akaonekana kukumbuka jambo hivi. Na tena afadhali nimekumbuka. Na kumbe Chris alipata taarifa kutoka kwa wenzake huko. Ameenda kumtazama mwenzake huko hospitali na akampelekea na chakula. Anasema kwamba kesho anaweza kuruhusiwa, sasa sijui tunafanyaje, aliuliza pale bibi Kofia Mbaya. Bibi, najua kabisa kutoka zamani mimi nilikuwa naomba huyu kijana wako aje kuwa mume wa Farida. Nilikuwa radhi kabisa kwamba Farida aje kubadilisha hata dini yake. Sijui walianzaje kutofautiana na kuwa mbalimbali kama hivi maskini, mpaka Farida anavurugika kiasi hiki. Alikuwa anakuja na wanaume pale nyumbani, nadhani ni marafiki zake wa kutoka huko chuo, na kumbe ndio alikuwa anafanya uchafu wao. Ona sasa kiko wapi maskini, alizungumza pale mama Farida kwa sauti ya masikitiko kweli kweli. Hapo sasa kilifuata kicheko cha mzee Kofia Mbaya. Huyu Chris anataka kuwa padre huyo, alizungumza pale mzee Komba, na hapo bibi pamoja na mama Farida wakaunga kicheko ambacho hiki kilidumu kwa nusu dakika hivi. Ukweli namshukuru sana Chris, yani hapa nilikuwa nawaza sana Farida ataishije kwa hospitali bila chakula wala kutembelewa na mtu hata mmoja.
Alizungumza vile Mama Farida akionyesha alikuwa anashukuru kweli kweli kutokea moyoni. Je, Farida akiruhusiwa hospitali hiyo kesho ataelekea wapi na nyumbani hatakiwi kabisa? Ama ndio atahifadhiwa hapa kwa bibi na babu Kofia Mbaya? Na vipi kuhusu Charlotte pamoja na Chris? Kuna kitu gani kinataka kuzaliwa hapa? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Buku la Shemeji. Mimi ninaitwa Felix Mwenda.